Jamii ya Wasamburu imekuwa katika mstari wa mbele katika kuhifadhi tamaduni zao, huku wengi wakienzi jinsi wanavyovalia. Tulitaka kujua mengi kuhusu tamaduni zao na safari yetu ilituelekeza katika sherehe ya kumchagua kiongozi wa ukoo wa Lorokushu iliyokuwa ikiendelea katika kijiji cha Alu iliyoko katika kaunti ya Samburu.
Leo ni sherehe kubwa katika area hii ya Samburu ambaye huyu watu naitwa Ilkishamia wanashika viongozi wao na tayari imeshikwa, yani amekamatwa kwa kimila ya Kisamburu.
Zaidi ya Wamoran 1000 kutoka kaunti za Isiolo, Marsabit na Laikipia wakajiunga kucheza nyimbo za kitamaduni kabla ya wao kubeba mmoja wao na kumuingiza katika manyata moja. Muda mchache baadaye wanamtangaza kuwa yeye ndiye kiongozi wao.
Tumechagua tunaweza kusema mfalme ya hii age group naitwa Ilkishamia.
Baadaye wanawake hukusanya matawi ya kuwashia moto kwa sherehe maalum inayoandaliwa kutoka nyakati za jioni hadi asubuhi ili kumkaribisha kiongozi wa ukoo huo anayepatiwa jina la Launon na matawi hayo kuitwa Lasa. Asubuhi yake kiongozi waongoza mabarobaro hao kumuua ng'ombe na mwishowe wote hunywa damu yake. Hii ikiwa ni kiapo cha kumheshimu kiongozi mpya.
Mimi ndio mkubwa ya Warani ya Loorokushu. Nimechaguliwa kwa Loorokushu. Mimi naomba Warani yote akuwe na amani.
Kutokea hapo kiongozi hukabidhiwa ng'ombe 9 kutoka kila manyata. Hatimaye sherehe kubwa huendelea ambapo zaidi ya ng'ombe 150 huliwa kila siku kwa jumla ya siku 3 kama njia mojawapo ya kusherekea kuchaguliwa kwa kiongozi wao. Ni utamaduni ambao umekuwa ukipokezwa kwa vizazi kwa miaka na mikaka. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.